Kama mtu mwenye jezi anatoa 38, huyo anakuja kukifanya anatoa ngapi?
Alafu sasa mzee Masatu
Tena yeye mwenyewe huyo huyo kalala benki kuu analilinda lile kombe.
nani?
Haji Manara huyo ana haki mtu wa Yanga kuwahoji viongozi wake kwamba mbona tulieleza utajenga uwanja ndani ya mwaka mmoja, mna watajenga wapi?
Uwanja mbona tantalila zimekuwa nyingi na jana tantalila tumeiona.
So hakuna tanta.
Tantalila ya uwanja.
Unajua kuachwa na mwanamke inaumiza sana. Wewe inaumiza. Inaweza kufanya ukawa unatembea hata na lungu mkononi. Kila unamuona jua kwamba ndio kamtorosha mkeo. Bahati mbaya Yanga wako kama wachawi. Wachawi kazi yake ni kumloga. Ninaomba kama Mungu anatubariki tunachukua kikombe. Tuachie watu wa Yanga walibebe.
Yaani
Ukirequest sasa hivi nani bajaji au boda boda pale wanakuuliza kabisa wewe Simba au Yanga.
hawa ni moja kati ya watu ambao timu yao imesaini mkataba wa bilioni 38 na kampuni ya Jayrutty.
Jayrutty Investment Company Limited.
Wewe wacha.
Sio mchezo. Sio mchezo. Sio mchezo. Kwanza moja ni washukuru viongozi wa klabu ya Simba.
Ndio.
Lakini hususan kabisa ni mshukuru mwekezaji namba moja wa klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu Mo. Haya jana jo sijalala.
Kwa nini?
Haya alikuwa anatueleza kwenye mkutano kule Officers Mess kule kwamba Simba ataifanya kuwa miongoni mwa timu kubwa na timu maarufu barani Afrika, na kila mtu ataizungumza kwa mema ama kwa mabaya, itakuwa kama chumvi kwa binadamu au maji ya kunywa kwa binadamu. Simba Sports Club. Hayo yamethibitishwa jana.
Yamethibitishwa jana
Jana. Kama blaza tumeanza kuingia, tumeanza na shilingi 30,000, mtu anadhamini milioni 50 katika klabu ya Simba miaka miwili mitano. Leo unakwenda kutia mkono signature bilioni 5.5
kwa mwaka.
kwa mwaka, miaka mitano 38 bilioni. Hiyo bajeti ya Wizara ya Michezo na waziri kasema.
Sio maneno tu yale.
So blaza, mimi ndo naanza kuvuta shuka kumekucha, lakini bado sijachelewa kwamba kumkubali Mo. Mtazamo wake aliokuwa nao, alikuwa na mtazamo mkubwa sana. Leo jaribu kufikiria, Simba haina ubingwa miaka mitatu.
Ndio.
Miaka mingapi?
Tatu.
Lakini ndo timu maarufu zaidi Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika duniani kwa ujumla. Hapo ilipo tu kwanza tayari imeshakwenda. Leo haina ubingwa miaka tatu kwenye lenki ya kafu unaambiwa ni ya 4. Sasa tukibeba ubingwa wa shirikisho tukabeba ubingwa wa NBC na kuwaje blaza?
Hiyo haiwezekani.
Kwa hiyo haya yamesemwa na mtu ambaye msomi mwenye mtazamo wa mbali ambao sisi hatukuona, kumbe mwenzetu aliuona. Leo sisi tumeamua kuletewa mwekezaji mkubwa Jayrutty Investment Company Limited. Ni mtu ambaye ametuletea pia mtazamo wa Kiulaya ambao mtazamo huu aliopita Vunja Bei hakutueleza hayo, Sunderland hakutueleza hayo. Huyu kaja na ficha kubwa ya binadamu anavyoweza kuishi duniani.
Yaani mzee Masatu, ile saini ya jana au ile bango ulioliona?
Hata pamoja na kwanza kikubwa, shukuru mawazo.
Sawa.
Cha kwanza kabisa shukuru mawazo.
Shukuru mawazo. Ndio.
Hivi tena vitakuja baadaye. Hilo wazo kuja, ndio nasema wazo la kwanza anakuja kuwekeza Mo. Miongoni mwa watu waliopinga nilikuwa mimi. Lakini baada ya kumsikiliza tukawa tukubaliane tulio wengi, lakini tukasubiri atakuwa. Sasa leo Simba inazungumzwa kwa mazuri, haizungumzwi.
Mazuri yepi?
Simba izungumzwe kwa mabaya. Leo ukiangalia Wasafi wanazungumzia mabaya, ukiangalia Crown wanazungumzia mabaya, lakini ukiangalia kihalisia mambo mazuri Simba yapo. Na kweli kama ukiangalia kama chumvi usipoweka kwenye mboga haiwi nzuri, usipokunywa maji binadamu utaathirika. Ndio Simba ya sasa hivi.
Kwani ule hela jana ulipewa kwani?
Hii inaingia kwenye klabu ya Simba. Mimi kazi yangu si furaha kama ninavyoifuata Zanzibar. Mimi kazi yani mwana mpira yoyote, mtu wa mpira yoyote au shabiki yoyote, kazi yake ni kushangilia tu. Kwa hiyo mambo ya Simba watu wanashangilia vipi, tunakuwa na nguvu vipi?
Ndio.
Tumewachagua viongozi wa klabu ya Simba. Sisi wakituletea tunafanyaje? Tunapokea. Kwa hiyo huyu jamaa kwanza nishukuru tu kwamba katika tenda kwanza tulikuwa na mawazo kama tutapata kampuni kubwa barani Afrika, Jayrutty Investment Company Limited, Mtu ambaye anamtazama amekuja na mawazo tofauti kabisa na wale waliotangulia.
Kubwa kama Jayrutty. Na kuna liji kampuni lingine linakuja kuongezeka hapo, subiri kama siku 4 tu hapo.
Ndio maana nafikiria kama mtu mwenye jezi anatoa 38, huyu anakuja kukifanya anatoa ngapi?
Alafu sasa mzee Masatu, swala la uwanja mbona tantalila zimekuwa nyingi na jana tantalila tumeiona.
Naam. So hakuna unajua, ngoja nikueleze.
Tantalila ya uwanja.
Simba iko tofauti na vilabu vingine ambavyo viko hapa Tanzania. Simba na eneo na eka 19. Na kwamba sio hajaliendeleza, ameliendeleza robo.
Sawa.
Kwamba tuna viwanja viwili vya nyasi bandia na nyasi asilia, ndio tunapofanya sisi mazoezi yetu. Sasa tukodi uwanja. Unanielewa? Ilikuwa inahitajika nguvu kama hii ya Bwana Joseph Rwegasira kuja kutuletea maono ya mbali zaidi ambayo sisi hatukuwa nayo. Kwamba hiyo eka 19 tunaweza kuweka studio ya kisasa, tunaweza kuweka uwekezaji wa vijana, tunaweza kutengeneza uwanja wa watu 12,000, tunaweza yani hii sasa ndio nasikia mtu alienda shule anakutana mtu alienda shule mwenzake, wala ameshakaa na mo.
Lakini uwanja unakuja kweli, mbona yale maneno?
Upo tulishaanza, tungekuwa hatuna, tungekuwa tunakwenda kutafuta eneo, ningesema jambo haliwezekani. Lakini eneo lipo, ni uendelezaji tu. Mimi na uhakika 100% kwamba sasa tunakwenda kuishi kama timu zingine zinaweza kuishi huko duniani.
Msomo msikia yule alivyosema, anasema wale wamedanganywa kama kiongozi wetu sisi alivyoingia akatudanganya.
Bahati mbaya Yanga wako kama wachawi. Wachawi kazi yake ni kumloga mtu mwenye maendeleo tu. Hawataki kujua, hawajui kama mtu huyo anajizindika atakufa, lakini lengo lake ni kwenda kumzoofisha, kumloga tu.
Wamemloga nani?
Ndio watu wa Yanga walivyo. Hawezi kukubali jambo lote lilofanywa na Simba.
Yaani yule amekutolea mfano akamwambia kiongozi wetu.
Wala hawana hata sehemu ya miguu miwili. Ataambiaje atajenga uwanja wakati tayari hata sehemu ya miguu miwili hawana?
Ila umemuelewa alichosema.
Nimeshamuelewa. Huyu ana haki mtu wa Yanga kuwahoji viongozi wake kwamba mbona tulieleza utajenga uwanja ndani ya mwaka mmoja, mna watajenga wapi hata miguu miwili?
Na amekwambia mpaka magreda aliyaona lakini hamna kilichoendelea.
Sasa twende leo mimi na yeye Jangwani, ni dakika 10 kwa miguu. Kuna eneo la kujenga uwanja la wapi?
Lipo lile, lipo.
Ni blaza sema liposhindwa, hakuna mtu anayejua ardhi ya Tanzania kama Lemmanji. Lakini pale alichemka, aliambiwa ni sehemu hatarishi, haifai kujenga chochote.
Kwamba pale Jangwani sema hatarishi kwa nini sasa?
Ni sehemu hatarishi. Na ndio serikali imeweka bango pale, watu wamevunjiwa, wameondolewa pale. Ni sehemu hatarishi, ni eneo la maji.
Eneo la maji.
Ni eneo la maji. Unafanyaje?
Na humo ndani ya ahadi za jana kuna Eliza.
Hilo basi mimi nitalipanda hata kwa nguvu. Nitapigana na viongozi mpaka nipande.
We.
Ile basi mpaka nipande.
Sasa ungeanzia kwa Azam tu majirani zako.
Wale si watao, si walihusu. Lakini mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club. Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Utapambana mpaka ulipande.
Yaani nitapanda wachezaji wote wale wote ni wa kwetu. Yaani viongozi wa Simba sio mimi kwenda kupanda basi.
Eliza.
Hiyo historia naipata wapi kati ya vitu vizuri vinapatikana Simba Sports Club?
Wewe.
Sana.
Alafu
Lakini lingine kubwa, kuna mtu mmoja amenishangaza, lakini hapa ndio naanza kupata. Unajua ukitulia katika dunia hii kuna mazingatio mengi sana ya Mungu unayaona. Yale alikuwa anasema Haji Manara yalikuwa kama ya utani, lakini sasa nimekubali kumbe la ukweli.
Yepi?
Kwamba watu wenye akili ni wawili tu, yule Msukuma yule Jakaya na babake mzazi. Kwamba mtu mwingine ukiingia unafanana kuli. Mimi nimekubali. Leo Haji Manara anatangazia dunia Simba isiingie kwenye rekodi ya Yanga.
Yaani
Rekodi gani ipi Yanga ambayo anayo Simba ana?
kufika fainali ndio wataki na wao.
Wa kufanyaje?
Mnaongea sana.
Aliyemfuata mwenzake kwenye fainali nani kati ya mimi na Yanga?
Wewe ulikuwa mashindano hata jina sio hili.
Klabu bingwa ilianza kuitwa Kwame Nkrumah. Mbona sasa hivi hawezi kusema kwamba alioshiriki Kwame Nkrumah kabla ya kuitwa kuletwa klabu bingwa Afrika? Mbona wakatai kutenganisha?
Kwani kwa inaitwaje?
Leo NBC, kwa nini tusiite ligi ya TFF? Kwa nini tunaita NBC?
Mdhamini.
Ndio mwenye kombe.
Lakini ile ilikuwa na
Leo tuna CRDB Federation, tumetoka kwenye Azam, tumetoka kwenye Kagame. Leo niletwa ni kombe la Nyerere. Mbona tutoke kwenye majina hayo?
yeye asichokitaka nyie kuingia kwenye rekodi za kwamba na nyie hapa karibuni mmeingia.
Rekodi ni ipi? Simba anakwenda kuvunja rekodi yake 1993 final, tena yeye mwenyewe huyo huyo. Kalala benki kuu analilinda lile kombe.
Nani?
Haji Manara la Masudi Mabiola ambaye alikuwa anashirikishwa kipindi hicho.
Analinda kombe gani? Unamsingizia.
Si atoke hadharani asema kwamba ni muongo.
Kwamba wewe ni Manara alilinda kombe benki.
Ndio, lilifikia benki kuu ndio.
We.
Limefikia Abiola kosa nilikuwa ni sababu tupu, limekwenda pale kuwekwa, limetolewa, limekwenda kuletwa uwanjani. Kwa hiyo Haji Manara siwapotoshe watu, yeye kama ameshafilisika kabisa. Alafu Yanga na washukuru. Ndio Yanga kuna vitu vya Yanga mimi navipenda.
Kama
Kuwa na akili timamu. Yanga kuna wakati mwingine anakuwa na akili timamu sana.
Mimi nashukuru sana. Yaani kumweka benchi kutokumpa nafasi yoyote, Yanga wana akili.
Kumweka benchi Haji Manara.
Haji Manara kutokumpa nafasi yoyote, Yanga wana akili sana.
Sasa akili hapo iko wapi?
Ana lolote sasa hivi, ana lolote, kashakuwa kama kuli alivyokuwa anasema yeye, na yeye kashakuwa kama kuli.
Yaani katika wasemaji wote Tanzania, yeye ndo msemaji mwenye mvuto kuliko wote.
Ana lolote sasa, kachoka, ana lolote. Ana lolote, yani mimi nilikuwa nakaa kila dakika naingia kwenye page ya Haji. Sasa hivi nimeshaisahau na kuisoma kwenye simu yangu imeshafutika. Naingia kufuata nini?
Kaangalia msemaji wako.
Ana sasa hivi ana logic, ana chochote sasa hivi Haji Manara. Ana haki ya Mungu ana.
Ila yeye mimi
Yaani kashakuwa kama yale makuli alikuwa anawaambia kwamba Yanga hata angesoma vipi na kama kuli, yeye ndo kawa kuli kabisa namba moja sasa hivi.
katika kitu nilichomuelewa, hataki tu nyie mfike finali hicho.
Ipi? Mimi nilishaianza. Yeye mwenyewe kawatangazia dunia wakati yuko Simba. Anawaambia Yanga mnafanya marudio kwa sababu Simba ikashacheza. Je, kaifuta tena juzi kumbukumbu hiyo hana?
Sasa kipindi mnachukua sisi wengine hata hatukuwepo duniani.
Angesema hivi kwa kipindi cha sasa hivi Simba kashacheza ungemuelewa. Lakini anaposema kwamba kana kwamba ni Yanga pekee aliyofika fainali ya shirikisho Tanzania, kuna timu nyingine iliyofika
Shirikisho anazungumzia yani jina hili la sasa hivi, kombe la sasa hivi na jina lake ni Yanga peke yake.
la kufanya ndio hilo Chagamba. Tulikuwa na Nyerere Cup ndo Federation, imekuja Kagame, imekuja Azam Federation, sasa hivi tunakwenda na CRDB. Kombe ni hili, ni majina tu anaokuja kubadilisha. Leo tunakwenda kufutwa sasa. Wanakwenda kuhamishia CAF tena mashindano mengine kwingine, si ndio? Sasa waliochukua kwa watakuwa kwenye rekodi za CAF awamu.
Watakuwemo.
Sasa Haji Manara anazungumza vitu gani hivyo vya kunani, au kwa sababu tayari ana matatizo kwamba akili yake haiko vizuri?
Matatizo gani tena?
Nani?
Matatizo gani?
Unajua unapokuachwa na mwanamke inaumiza sana. Wewe inaumiza. Inaweza kufanya ukawa unatembea hata na lungu mkononi. Kila unamuona jua kwamba ndio kamtorosha mkeo, kumbe ni matatizo yenu nyinyi wenyewe wawili.
Kumbe wewe mwenyewe.
Yeye mwenyewe akili yake iko vizuri. Huwezi kuzungumza maneno hayo wakati tayari kashazungumza mwenyewe kwa kuaminisha watu Simba kashacheza fainali 1993. Mwenyewe leo kasahau yote, anakuja na vitu vya kitoto kabisa.
Sasa kwani kuna si ndo anawapa chachu muende kweli mkalibebe? Libebeni mumkomoe.
Hiyo ndio mahala pake sasa. Na watu ambao wanaumia sana Haji Manara na Chama wataathirika sana kwa sababu nafasi waliitaka, lakini inakwenda kutokea wao wako nje ya mafanikio.
Yaani Haji Manara na Chama wataumia?
Walikuwa melini wametoka wamekwenda kwenye majahazi. Sasa wametoka melini wamekwenda kwenye majahazi, acha wapigwe na mawimbi. Sisi acha tuendelee. Sisi acha tuendelee.
Nyie finali mtafika kweli na maneno nyie?
Ya kufanyaje? Sio maneno, hii ndio asili yetu. Blaza, Simba kacheza robo finali hizi ngapi? Ukizijumulisha zinafika karibu kama 7.
Kama 7 hivi.
Sio, umenielewa? Ukirudi nyuma 74 Simba kacheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. 93 tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho. Simba anatembea kwenye rekodi zake mle mle kwamba navuka na kwenda kutengeneza mpya kama kizazi, kama sisi watu wa zamani tunaijua. Na wewe uzao wako wa mwaka 2000 safari mtapata bahati mpaka kulishika. Na mimi ninaomba kama Mungu anatubariki tunachukua kikombe, tuache watu wa Yanga walibebe, walipeleke Ikulu.
Yaani mkichukua nyie mwape Yanga.
Tuwape Yanga walibebe, walipeleke Ikulu.
Kwa nini?
Sasa wataliona wapi katika maisha ya mpira zaidi ya kuliona Simba? Tena Haji huyu Simba muite Haji alibebe, alipeleka kwa Mama Samia
Ya. Mzee Masatu, nyie finali mtafika kweli?
mara mbili. Ibaki vitendo kuhitimisha tu blaza.
Yeah.
Wewe msikie jana waziri,
Amesemaje?
msaada wowote tutawapeni, tunalitaka kombe. Hayo ni maagizo ya serikali.
Au maagizo ya serikali.
Yaani waziri anapozungumza yuko kwa niaba ya rais.
Kwa hiyo ni amri.
Ni amri imeshatoka kwa sababu tayari wameambiwa wao watapewa msaada Simba wowote atakaohitaji. Hasa unakwama vipi?
Na ile misaada yenu ile mtaipata ile?
Ipi?
Ile ya nani?
Ya utamaduni? Ile ya kama kawaida.
Ile kama kawaida.
Mzee Dalali kavuka jana alfajiri na jeshi lake.
Washamaliza.
Na pale kule kuna mtu mmoja anaipenda Simba kuliko mimi.
Alafu nimesikia bosi wa jana.
Rais wa Zanzibar.
Rais wa
Simba tukiwaambia kaenda nyumbani, mwe mnatuelewa.
Kweli kumbe.
Kwa tuko nyumbani sisi na timu hiyo iko kwa Juni. Kwa wazee wenyewe wenye timu yao. Sisi tunaleta mashaka.
Na bosi wa jana amesema hivi, kwenye mkataba kuna kipengele cha kwamba kila msimu wanawaleteni mchezaji ambaye ninyi mashabiki wa Simba mnamtaka.
Ya ila kumaliza tu akamwambia wanamtaka Feitoto.
Mnaanza na nani? Hii hapo hapo. Hapo hapo.
Jana kumaliza tu bwana Joseph Lukasela anamwambia tunamtaka Feitoto. Na yeye akamwambia imeisha hiyo. Subiri kumpokea.
Kwa hiyo hapa wacha wewe.
Tulisha chinja. Au siku juzi ulikuwa unaniongopea mimi, wewe kuna wachezaji wanakwenda kwa mfumo huo na mtu anaweza katoka peponi kwenda motoni.
Kutoka peponi kwenda motoni.
Yaani utoke peponi uende motoni. Hata chizi hawezi kulikubali hilo.
Nyie baadaye mngemtaja Pacome, mnamtaja Fei.
Nani? Na Sako anakuja hapo sasa.
Anarudi tena.
Asha, basi ndo maisha kimpira duniani. Kwani watu wakucheza wanakwenda wanahama wanarudi.
Ila yule namba 10 alikuwa kama anaiweza winga pembeni yumo.
Saa blaza ile ishakuja pale bilioni 38, tunamsubiri kifuani, tukichukua na bilioni 20 ya tajiri anayoweka. Tu kwenye staili nyingine. Kuzungumza na Yanga ni urafiki.
Basi
Basi ni utamaduni wetu kwa sababu ni Watanzania wenzetu, lakini hatutaki kuzungumza nao kabisa. Wala hawataki kutusogelea kwa sababu wana kiburi na jeuri, watatusogelea. Lakini hawataki kutusogelea kabisa
kwa hali mliofikia
kwa hali iliyofikia. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, tukumbushane mechi ni ngumu.
ndio.
Mechi ya robo finali, nusu finali, finali ni mechi ambazo zinakuwaga ni ngumu. Tunahitaji utimamu wa akili kuanzia kwa uongozi, benchi la ufundi, na sisi kama kawaida yetu mashabiki. Kwa sisi mashabiki hatuna shida. Ile ambayo iliwavutia watu wa Al Masry ndani ya Benjamin William Mkapa tunaipeleka Zanzibar.
Na tunaipeleka.
Tunaipeleka Zanzibar hiyo.
Bwana, ni kuahidi ya kwamba Mwenyezi Mungu akijalia uhai, Edi Kilio atampokea Mzee Masatu.
Naam.
Atampokea.
Haina shida. Niko yani mimi na alfajiri tu hapa mimi niko sitaki nipigiwe honi.
Ushafika pale.
12:30. Mimi nitakuwa tayari niko melini pale. Alafu kuna grupu kubwa sana inaondoka, itakuwa ni vibe kubwa ndani ya meli. Mungu atupe usalama, atufikie, itakuwa balaa kubwa.
Fujo.
Itakuwa ni balaa kubwa Jumapili.
Mtachukua boti muipitishe Jangwani kwanza afu muondoke.
Kungekuwa na maji. Ule mkoko ungekoma utengeneza vizuri, ingekata kona kule ndio irudi itembee. Vitu vinapatikana Simba Sports Club tu peke yake. Haki ya Mungu.
Wacha wewe.
Asikudanganye mtu yoyote. Ukisikia role model mpira, hata mafanikio, unajua watu wengi sana mwa rafiki yangu hawakumuelewa. Inatakiwa tutafute shule kumuomba msamaha kwamba kwa elimu aliyokuwa nayo sisi hatukuona, lakini yeye aliona mbali zaidi. Leo Simba, leo kila mtu sasa hivi, hata dereva taxi sasa hivi ukitaka kumkoja na kuuliza wewe Simba. Ukirequest sasa hivi nani bajaji au boda boda pale wanakuuliza kabisa wewe Simba au Yanga. Ni hatari blaza. Sasa Simba imekuwa kama chumvi kwenye mboga au maji ya kunywa kwa binadamu. Ni ya lazima.
Sasa hivi kumbe ukirequest unauliza kama wewe shabiki wa Simba.
Blaza, tunaisubiria jezi ya mwaka huu inayotoka mjini Italy. Sijui itakuwaje. Mbona safari itakufa
Bonge moja la kampuni.
vibaya mno.
Mwaka 1948.
Yule jamaa kakaa dunia, inawezekana yule jamaa kakaa duniani sana. Huyo hivi anakaa Tanzania yule?
Yule amekaa half London. Half Tanzania wapi? Half London.
Sasa unasema mambo udiwani ulimpaje?
Wapi?
Wapi? Mtu anaishi kwa sababu vile vitu amevileta ni vitu ambavyo tunaviona Real Madrid, tunaviona Barcelona, tunaviona Manchester, tunaona Liverpool, tunaona Bayern Munich, tunaona Leverkusen, tunaona kwenye nchi za, yani program za namna hiyo. Rafiki yangu, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, yote yatimie.
Bwana, nilikuwa na mzee Masatu nimemaliza naye, ametamba sana bilioni 38 hizo. 5.5 kwa mwaka bwana. Shukrani sana. Mimi nimemaliza.
Na mimi nimemaliza ndugu yangu. Yaani hilo jambo jema, tukutane Zanzibar. Tukutane Zanzibar Jumapili. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya njema kama tulivyo. Tutavua mashati, tutabaki vifua wazi.
Kamaliza bwana.